Karibu tuendelee kupeana taarifa kuhusu yale yanayotokea ndani na nje ya nchi, lakini pia niseme asante kwa kuichagua Mseto Media kuwa chanzo chako cha habari, na kikubwa zaidi hakikisha umekwisha bonyeza maneno subscribe pamoja na alama ya kengele. Taarifa kubwa inayotolewa macho na wengi leo ni kuhusu andiko la Peter Msigwa juu ya safari ya Rais Samia kule nchini Urusi. Msigwa ameandika marefu na mengi ambayo pia yamesababisha mijadala mitandaoni, kwani ikumbukwe kuwa Msigwa amejiondoa CCM na kurudi Chadema hivi majuzi. Msigwa kupitia kurasa zake za mitandao ya kijamii ameongelea safari ya Rais Samia Urusi kwa kuandika na nukuu: pamoja na kuwa Tanzania ina haki ya kuwa na mahusiano ya kirafiki na nchi yoyote duniani kwa kadiri inavyowezekana, kwa maoni yangu, safari kuelekea Moscow imefanyika katika wakati ambao si mwafaka kisiasa na kidiplomasia, katika kipindi ambacho Marekani na Umoja wa Ulaya tayari wameonyesha kutoridhishwa na mwenendo wa kisiasa nchini Tanzania, hususan baada ya matukio ya Oktoba 2025, malalamiko ya ukiukwaji wa haki za binadamu na kuendelea kushikiliwa kwa viongozi wa upinzani. Jambo la mwisho ambalo Tanzania isingehitaji ni kutuma ujumbe unaoweza kutafsiriwa kama kuhamisha mwelekeo wake wa kimkakati kutoka kwa washirika wake wakuu wa maendeleo kwenda Moscow. Tatizo si kwenda Moscow, tatizo ni kwenda Moscow wakati Washington na Brussels wanaanza kuhoji mwelekeo wa kisiasa wa Tanzania. Diplomasia sio suala la hisia, ni suala la muda, mazingira na maslahi ya taifa. Ukweli ambao hatupaswi kuuficha ni kwamba kwa sasa Russia haiwezi kuchukua nafasi ya Marekani na Umoja wa Ulaya katika maendeleo ya Tanzania. Takwimu zinaonyesha wazi Marekani imechangia zaidi ya dola bilioni 3 katika kipindi cha mwaka 2020 hadi 2025. Umoja wa Ulaya umechangia takribani dola bilioni 3.2. Russia imechangia karibu sufuri katika Official Development Assistance ODA. Haya si maoni, hizi ni takwimu. Wakati mwingine katika siasa tunajidanganya kwamba washirika wanaweza kubadilishwa kwa urahisi. Historia inaonyesha sivyo. Marekani na Umoja wa Ulaya hawatoi fedha pekee, wamekuwa nguzo muhimu katika mapambano dhidi ya ukimwi na malaria, chanjo na mifumo ya afya, elimu, maji safi, kilimo, uwekezaji wa sekta binafsi, teknolojia, mafunzo ya wataalamu na upatikanaji wa masoko ya kimataifa. Pengo litakalotokana na kupungua kwa ushirikiano huo haliwezi kuzibwa kwa picha za viongozi kukutana au mikataba michache ya kisiasa. Mataifa hayajengwi kwa alama za kidiplomasia, yanajengwa kwa maslahi halisi ya wananchi. Swali ambalo viongozi wanapaswa kujiuliza si kama tunaweza kuwa marafiki wa Russia. Swali ni je, Russia inaweza kuchukua mzigo wa afya, elimu, uwekezaji, biashara na maendeleo ambao Marekani na Umoja wa Ulaya wameubeba kwa miongo kadhaa? Mpaka sasa jibu la ukweli ni hapana. Hatari kubwa zaidi si kupoteza misaada, hatari kubwa ni kupoteza imani. Mataifa yanaweza kuishi bila misaada kwa muda fulani, lakini ni vigumu kuishi bila imani ya wawekezaji, masoko ya kimataifa, taasisi za kifedha na washirika wa maendeleo. Fedha za dunia zina tabia moja: hukimbilia kwenye utulivu, uwazi wa kisiasa na taasisi zinazoaminika. Ndiyo maana nchi yenye busara haiharibu madaraja kabla haijajenga mengine, na hata kama imeamua kujenga daraja jipya kuelekea Moscow, ni hatari kubomoa madaraja yaliyoiunganisha na Washington na Brussels kwa zaidi ya nusu karne, kwa sababu katika siasa za kimataifa si kila rafiki mpya ana uwezo wa kuchukua nafasi ya rafiki wa zamani. Na katika wakati ambao Tanzania inahitaji uwekezaji zaidi, ajira zaidi, teknolojia zaidi na masoko zaidi, taifa linapaswa kuwa makini sana lisije likachanganya uhuru wa kidiplomasia na kujitenga kidiplomasia. Uzalendo wa kweli si kupiga picha na mataifa makubwa. Uzalendo wa kweli ni kuhakikisha maamuzi ya leo hayaleti gharama ambazo wananchi wa kawaida watazilipa kesho. Hayo aliandika Peter Msigwa na mimi nimeyanukuu tu kwako. Je, wewe una maoni gani kuhusu andiko hili la Msigwa? Tuandikie hapa chini na sisi tutasoma.
Hii ni MSETO Media na mimi ni Teresia Alfred.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
MSETO Media, we connect everywhere.